Excuse me, sir.
Yes, kijana, what is the matter?
Matter is anything that occupies space and has weight.
Oh my God.
Na hata mtu hawezi amini ulichimba D minor physics. Anyways, shida ni gani?
Nimetumwa na baba nilipe vani ya shule ndo nipelekange home.
After kusoma hizo miaka zote ndo umeona sasa uanze kupanda gari?
Hapana mwalimu, ni vile tulihama.
Ulihamia wapi?
Hapa tu Githurai.
Sasa unataka gari tokange hapa hadi Githurai?
Hapana, mimi sitaki, ni dereva ataamua, lakini mimi bora tu nifike home.
Haya basi ni sawa, ni pesa itaongea, ni wewe unalipa ama ni mzazi?
Ni mzazi analipa, lakini mimi nalipa.
Unasema nini? Kwani umeamkia busaa asubuhi?
Ni nini sasa uelewi hapo? Basi ni mimi niko na pesa.
Watoto na kiburi, leta.
Shika.
Kijana, unanipea 30 bob nipeleke wapi? Kwani utakuwa unakimbiza gari hadi kwenu?
Ai, sasa kutoka huko hadi home ni 30 bob.
Pana, hiyo sitakubali. Shika hii 30 bob ukulanye ngwashe ukienda au mupate nguvu ya kufika nyumbani. Otherwise hakuna gari ya 30 bob.
Unaringa leo basi imenunuliwa na school fees zetu.
Si ufungue shule hata wewe uokotange school fees upate pesa ya kununua gari yako.
Hata basi tuone kama utanona.
Nonsense. By the way, babaka anaweza kuuliza ni nani alisemanga ni lazima tukunywe chai kila asubuhi? Ah, ni wewe muulize hiyo swali. Asanti baba. Now you are talking. Kuanzia leo hakuna kunywa chai asubuhi.
Ai baba, si ni swali nilikuwa nauliza, mimi sijasema tusikuwe tunakunywa chai asubuhi.
Hii sasa ni pepo imekuingia baba.
Oh my God.
Niruhusu tu niadhibu huyu kijana wako baba.
Ai we, by the way unafaa kujua mimi si ofa, niko na wazazi. Chai ni lazima tukunywe kila asubuhi. Hata sijui mbona nimekuuliza.
Will you keep quiet?
Unatumwa na Mungu alafu shetani anakuingia haraka aje, kwani hana adabu?
Uone. Excuse me, hapa ndo Safaricom?
Yes, karibu sana. Hapa ndo Safaricom. Tukusaidiaje customer?
Yes, nilijua tu sijapotea. Anyways, nilikuwa naongea na mwenzenyu kwa simu, akaniambia kuna job vacancy nikuje.
Oh, wewe ndo tulikuwa tunaongea naye kwa simu?
Yes, ni mimi nimekwambia niko na masters na degree.
Sawa, nipatie dakika moja tu nikuje.
Na kama naweza uliza kazi inaanza leo ama?
Eh, kazi utaanza tu sasa hivi.
La, hata siamini napata kazi Safaricom. Mimi lazima niweke watu status. Walidhania wameniroga lakini watajua wajui.
Wenye walisema hatuendi mbali.
At least sasa nitaanza kusaidia watu na mashida zao za simu.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Ndakuwa tajiri, nitaomoka next week niko Dubai.
Hapa ni wapi? Mwalimu wa math ulisema siwezi enda mbali. Hapa ni wapi?
So hapa niko na mfuko na ndani iko na lines, na so hizi lines ni za kuuza.
Oh my God.
So ndani pia kuna microphone ile yenye itakuwa inakusaidia kwa kufanya kazi, na kile utafanya ni utatafuta tu pahali pazuri mahali kuna kivuli, wewe kelele lines zako hapo upate customers whereby will be paying you at a commission.
Ngoja, ni kama sikuelewi. Kanaweza uliza hii ni ile kazi ya sijui line ya Airtel free, Telkom free, Safaricom 50 tuna replace na kuregister line karibu customer.
Ah, kumbe hata unajua. Very nice. So utaanza kazi sasa ama?
Ai, ni kama si wewe nilikuwa naongea naye kwa simu.
Ai, kwani wewe si Okumba?
Mimi niuze line.
Hapana, si mimi, mimi naitwa John. Ai, Albert, hebu niangalie hapo kwa system kama kuna mtu anaitwa John.
Ayé mi tèmi bá mi.
Najua iko si kuna mtu mwingine amejua kazi tofauti leo, lazima atanipea kazi yenye nataka.
Hakuna.
Hakuna boss. Mwambie angalie Jonathan.
Na Jonathan pia hiyo hakuna.
Pia hiyo hakuna boss. Ai, na Steven ama Moses James hivi.
Get out of here, man.
We kwani unaitwa nani?
Hakuna situ, acha tu, hata nimepigiwa simu nikaambiwa niko na daro. Mimi si student, masters natoa wapi sasa?
Siku hizi watu wako na mchezo na kazi. So class prefect, uniandikie wenye atakusumbua na wenye atapiga kelele, sawa? Yes sir.
Eh, afadhali mtu alale kuliko apigie wenzake kelele. Haya, nimeenda. Kimondi, and what are you doing?
Nothing.
Kama kawaida umekuwa mbuzi, si ndio?
Hapana.
Prefect, kazi kwako sasa.
Oh yes, umesikia tumepewa ruhusa ya kulala, so mimi nisisumbuliwe na mtu. Haya, unalalaje class? Utaangusha mini square daro. Kwa nini mimi nimeshikilia daro peke yangu? Hapana, but itatoa affect za class. Ati itawa affect. Kwa nini ugonjwa? Wewe ikifanya hivi, mimi nalala. Enda ambia principal unataka. Mimi bora najua tumeshapatiwa permission nala. We ni sawa, lala kabisa. In future uta regret peke yako ukina mami zote. Nilijua tu hauwezi nyamaza, afadhali uniroge na ukianza kuandika newsmakers uanze na jina yako. Na mtu ajaribu kuniamsha uone. Alafu wanafunzi, before niende,
Yaani kuna nyangu umeshalala, hebu niamshie hiyo fisi. We fisi, amka.
We fisi, si uamke. Wewe naye ni mimi unaita fisi, ushaona kazi ile za mjengo? Wewe acha matusi, ni mimi naitana. Eh, yes, nimeitika. Kuja tuende staff room ukalale huko, kuna vitanda mpya. Niko sawa tu hapa kwa mbao mwalimu. Nani amekwambia unijibu? Pita staff room mbio mbio ukatuambie kai ni CBC ati unalala mchana muone na nifike mbele yako. Oya, ni nini umekunja sura ni kama gazeti inatayarishwa kwenda choo? Unajua usikii chakula imeisha. Aje sasa na sijakula. Mpishi amesema hizi sa viatu ananuka sukuma sana ameachia watu wang'ang'anie food ikaisha. Kwani watu walikuwa washaanza kurudia na line imeanza tu saa hii? Si ndio kuna boyzadi amepigishwa magoti pale mbele na DOD juu alikuwa na ugali kwa mfuko. Ai, na kwani achomeki? Wewe wacha kwanza kuharibia ni kiform 1. Oya, simwache kunisukuma hapo nyuma. Wewe naye kwani uko na mimba si utulie? Ai, wewe si tulie. Ngoja umeona ako na sukuma kwa meno. Zi, ngoja acha nikuoneshe, acha nisukuma watu mbele wane kikiteta uone sukuma kwa meno.
Jesus is Lord.
Ai, yani unarudia na hatujakula. Hakuna. Sasa mtu tumpige, tumpigeni majamaa, tumpige. Utarudiaje chakula na tujakula? Mafio, utarudiaje chakula? Daktari, demu yangu ako sawa? Ako sawa lakini tumepata ni kama aulishangi msichana wako vizuri. Ametapika omena, na pia after kuchunguza tumepata pia omena zimetapika. So nikidhani kuna kitu inamsumbua kwa tumbo. Haya, hapana daktari, huyu msichana ni kama ananicheat. Daktari, si ukitoka hapa nimekwambia jana usiku tulikula ugali na samaki. Hata mimi nimemuuliza lakini akaniambia samaki ni kama ilikuwa na mimba.
Oh my God.
Aje sasa? Hata mimi sielewi. Ngoja, nimekumbuka neighbor yetu ni Mjaluo, inaweza kuwa jana alikula omena. Fanya hivi daktari, wende umwambie Onyango, mwambie Onyango amekufa juu ya food poisoning, uone venye hatari yake. Kaa naweza uliza, unaweza ni describe venye huyo Onyango anakaa? Onyango hata ni creature ifanani na kitu ingine. Onyango ni msie ako na lips zake zinakaa hii samaki, si itaje? Mudfish. Lips zake zinakaa za mudfish. Alafu hapa kichwa amebondeka, lakini anasemanga ni dimple. Na masikio zimelala tu kidogo kaza panya.
Ayé mi tèmi bá mi.
Exactly. Kwani hadi wewe unamjua? Ndo ana video call hapa kwa room. Mungu wangu. Fanya hivi daktari, bill ni ngapi? Bill sasa ndio imefika 8000. Hapana, hiyo ni cheap. Fanya hivi daktari, nataka uende umfanyie surgery. Na ni mimi nasema, uende umfanyie surgery na mali kuna liver uweke heart. Mali kuna heart uweke liver, alafu lungs uzi interchange zikuje side.
Jesus is Lord.
Hiyo itakuwa how much? But it is impossible. Kwani wewe unalipa ama ni mimi? Okay, itakuwa expensive, itakuwa kama 630,000. Aya, fanya hivyo daktari.
Apostle will hear of this.
Okay, ni sawa. Hiyo nikilipa niiteni wazimu. Yaani mimi niliedem hiyo miaka yote alafu anakuja kunyang'anywa na jamaa na mtreat na omena. Opso wako na shamba itamlipia hiyo bill juu si mimi. Gai daktari, mtoto wangu ako aje, naweza muona? Hapana, hawezi enda kumwona sahi, utaitwa tu utaongojea bahati. Kenye tu utaona huko ndani tu utaelewa tu ni hali ya maisha. Gai amekufa? Hapana, hajakufa, hajakufa. Oh, sasa ndamwambiaje? As in amepiga ndote tu. Eh, nilijua tu kama nuka na kwanga football hata akiona chupa kwa barabara hawezi pita.
Jesus is Lord.
No, as in sivyo, as in kijana wako amekata kamba. Gai, kwani ashapata nguvu na vile niliacha jiski, amekata kebo ama amekata kamba za viatu?
Ayé mi tèmi bá mi.
Ndamwelezeaje? As in moyo wake umeamua kucheza pata potea, lakini kwa bahati mbaya. Gai, achana na Manu kana kwa na mchezo sana, nikagambla mtakazea tu.
Jésù.
Yaani kamecheza hadi pata potea kwa hospitali anyways, kako na mchezo. Naweza muona daktari? Okay then in short ameenda kuona babake. Gai, ati ameenda kwa babake na ruhusa ya nani? Mbona hukuniambia akitoka? Na kwani amepitia wapi? Kwani mbona sijamuona akitoka? Mnataka kuniibia mtoto, si ndio?
Jésù.
Enda basi umuone.
Fúnkẹ́.
We, mimi si wale wa kuchezea.
Oh my God.
We, form 1, nyinyi mtaifika form 4 mali tunapumua oxygen. Najua nyinyi ni mamono. Sasa tu mnapumua carbon monoxide. Mtaifika form 4 kweli? Jua ulifikaje? Kase ni through hard work and determination.
Ngoja, mbona huyu msee?
Nakaa familia.
We unaamba unakaa familia hapa. Baby girl, juu unakaa familia, unaonaje hadi si tukianzisha familia yetu?
Oh my God.
Ngoja, si wewe ndio ule boy ulitwa bottom 10 parade jana ama?
Ai, we mimi bottom 10.
Eh, nakumbuka hizo masikio.
Oi, sasa masikio zangu zimekosea wapi? Nilikwambia tu zinakanga masinia, ona sasa umeshtuka. Wewe na umeongeleshwa na nani?
Ni mimi nimemwongelesha.
Bro, naona ulishatanguliwa, si ndio? Basi iko hivi baby girl, acha tushindane kurusha mistari basi.
Okay, ni sawa, na mwenye atashindwa atanioshea class leo.
Ah, kumbe ni class cleaner. Wewe unadhania ni chura kawe unaoshanga choo? Ah, sawa basi, acha basi nikutafutie mistari. Unajua natupianga mtu mistari kulingana na kipimo yake. Acha nikutafutie mistari za mtu anafanya kazi ya mikono.
Ah, niondokea tu ushanibo.
Sasa nimekuboja umesikia naoshanga choo.
Utanitaje mtu wa kazi ya mikono?
Sasa kwani ulikuwa unataka nikuite mtu wa kazi ya miguu?
Will you keep quiet?
Buda hiza joenda hadi usome Songs of Solomon ujue kutreat them vizuri. Ah, we ninyamazie.